Mempendeza Mungu injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Kitabu ni Yohana, tumeomba tayari. Kitabu ni Yohana, Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba, mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu. Yesu anaweka wazi kwa mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake, ndani ya fikra zake anataka kwenda kwa Baba. Kwa Baba ni mbinguni, kwa Baba ni kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Wataka kwenda mbinguni? Wataka kwenda kwa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo? Yesu anaweka wazi, anasema yeye ndiyo njia. Hakuna nabii tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia, hakuna nabii kwa kitabu chengine chochote amewahi kusimama akasema yeye ndiyo njia isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Dini yako si njia, dini yangu si njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia ya kwenda wapi? Ya kwenda kwa Baba. Ya kwenda wapi? Ya kuingia peponi. Yesu ndiyo njia. Yesu ndiyo njia. Uko kwa njia gani? Kama uko kwa njia ya wanawake, mwingine uko kwa njia ya wanaume, mwingine uko kwa njia ya pombe, hiyo sio njia. Njia ya muguka sio njia. Njia ya ufisadi sio njia. Yesu hapatikani kwa njia hiyo. Njia ya kukesha na bibi za wenyewe na bwana za wenyewe, hiyo sio njia. Njia ya kwenda kwa waganga, hiyo sio njia. Uko kwa njia gani? Njia ya dhulma, njia ya dhulma, hiyo sio njia. Uko kwa njia gani? Yesu anasema yeye ndiyo njia, yeye ndiyo njia. Utubu njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya, uingie kwa njia ambaye ni Yesu Kristo. Isaia 55, Isaia 55 mstari wa 7, mtu muovu na iache njia yake mbaya, naye aache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Ugeuke kwa njia mbaya, ugeuke kwa njia mbaya. Mtu mwovu aiache njia yake. Kugeuka ni kutubu. Utubu njia mbaya, uondoke kwa njia ya mwili, kwa matendo ya mwili. Geuka kwa pombe, geuka kwa anasa za ulimwengu, uingie kwa njia ambaye ni Yesu Kristo. Lazima ukiri dhambi zako, hakuna shortcut. Lazima uachane nazo na weke imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kutubu na imani kwa damu ya Yesu Kristo ndio wokovu. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa zinaa, geuka kwa uovu, geuka kwa dhambi, geuka kwa anasa. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Wewe si njia, mimi si njia. Wacha njia yako mbaya kwa kutubu na kuingia kwa njia nzuri ambayo ni Yesu Kristo, kwa kuamini Injili ya Yesu Kristo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee. Mwanawe wa kipekee ni Yesu, ili kila mtu amwaminie, ili kila mtu amwaminie Yesu asipotee, Bali awe na uzima wa milele. Yesu ametolewa. Geuka kwa njia mbaya, ikimbia njia mbaya kwa kukiri maovu na kuachana nayo. Amina. Yesu ashatolewa. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Njia ya ulevi si njia, njia ya uzinzi haikupeleki kwa Baba, njia ya anasa haikupeleki kwa Baba. Yesu anasema yeye ndiyo njia. Lazima ugeuke kwa njia yako mbaya. Wataka kuingia paradiso, hakuna shortcut. Lazima utubu, lazima uamini, lazima uishi maisha matakatifu. Mungu anataka toba. Geuka kwa njia mbaya, wachana nayo, amini Injili,